Huyu binti anadharau sana jamani, kila mtu anayekutana naye lazima amtukane. Pesa alizokuwa nazo zinampa kiburi huyu. Wewe mzee mwenye kitambi kama mtungi wa gesi, kunishinda ile kesi sio kwamba ndo umenishinda maisha. Mimi bado nina pesa nyingi tu, sifilisiki. Hizo mimi sio shida zangu, ninachotaka tu mimi niingiziwe pesa zangu hapa niondoke. Dada samahani sana. Hamisho la kiasi cha pesa milioni 200 halijafanikiwa. Akaunti yako inaonekana ina milioni 20 tu. Eti nini? Siamini macho yangu. Akaunti yangu ilikuwa na pesa nyingi sana, bilioni 1.2. Tuseme hizo pesa zote nimetumia zimeisha. Mimi hayanihusu hayo dada, ila tu nimekupa taarifa kwamba akaunti yako haina pesa za kutosha. Siwezi kufanya transfer ya milioni 200. Oh my God, nimechanganikiwa. Sasa huyu mzee wa watu kitambi namlipa nini mimi jamani? Mimi sikuelewi, ninachotaka nilipwe pesa yangu tu. Kama ikishindikana nikupeleke selo kanye debe. Askari, kamata mtu turudi kituoni. Dada, kama imeshindikana kulipa hizo pesa, itabidi twende kituoni sasa. Kituoni tena? Afande, mimi nina kampuni, tunaweza tukaongozana twende tukaithaminishe kwa hiyo pesa yenu mnaonidai. Afande, mambo yasiwe mengi, twende tukaitazame hiyo kampuni. Kama inafaa mimi nitaichukua. Kesi imekwisha mama, mzee ameshinda na ameenda kuingiziwa pesa zake kwenye akaunti. He, jamani, hongereni. Hapo sasa ndo nimeamini kwamba mpo vizuri kwenye sheria. Kesi ilikuwa ndogo sana ile, haikuchukua muda mwingi. Yule binti mwenyewe alikuwa na dharau. Namjua vizuri yule binti ZUWENA, ana dharau yule binti, sijapata kuona kwenye hii dunia. Na dharau zake zimekwisha sasa, maana huwezi ukabishana na watu wenye elimu zao bwana, sisi tumesoma. Ila hongereni, hongereni sana. Itabidi tuweke bonge la sherehe kujipongeza. Pole kwa safari baby. Vipi kesi imeendaje? Kesi mzee ameshinda. Hivi ninavyokwambia wameenda benki kuingiziwa pesa zake. He, bora, hongereni sana jamani. Asante sana kipenzi changu. Ila sasa cha kushangaza, ile kampuni ambayo tunaidai milioni 200 ilikuwa ni ya ZUWENA. He, wewe usinambie. Mimi mwenyewe nimeshangaa sana baada ya kuona ZUWENA ndo mtuhumiwa kwenye ile kesi. Nimeshangaa sana kwa kweli. Yaani ni bora kwanza mlivyoshinda. Nataka yule mwanamke afilisike, asibaki hata na senti 5 kwa sababu ametutukana sana yule binti. Na kwa jinsi mambo yanavyokwenda na zile pesa ambazo tumempiga piga kwenye akaunti yake, nahisi anakwenda kufilisika sasa. Kwa kweli pesa huisha. We binti, mie sija kuelewa. Waja kule kwa ZUWENA wanikutamia wasema mie ni mme wako, halafu wachukua milioni 3. Wala sija kuelewa ulikuwa na mpango gani weye? Babu we, maisha magumu hapa mjini, nimeamua nijiongeze tu. Sasa ni nani kakwambia mie nipo kule? Na umejuaje kwamba ZUWENA agawa pesa za bure? Taarifa hizi mimi nilizipata kwa mke wako. Nilienda kwake nikamuuliza kwa nini umeshindwa kumtoa mzee Zumbe kule ndani, akasema kwamba amepewa milioni 5 ndo akakuacha kule, na mimi nikatengeneza dili kama lile lile. Nimeenda kule kujifanya kwamba ni mke wako ili nipate zile pesa. Mjalana wewe wapata pesa za bure. Babu we, mjini mipango na ujanja. Sasa binti, waonaje mimi nikuoe ili uwe mke wa pili? Babu wewe nikupeleke wapi? Unataka tu nigombane na mke wako? Una nini cha kunipa wewe? Hawa vimburunge hayupo hata mmoja, na mzigo wote kule store unaonekana umeuzwa. Hawa watakuwa wameuza huo mzigo, wamegawana hizo pesa, wameondoka. Asa itakuwaje jamani? Maana mimi nilikuwa napiga hesabu ule mzigo store na kampuni kwa ujumla ili kufidia deni. Dada, kama hesabu haziendi twende kituoni. No afande, kwa sababu huyu anaonekana amechacha, pesa zimeisha. Ngoja nimsaidie tu kwamba mimi nitaichukua hii kampuni kwa shilingi milioni 130, alafu atatafuta hiyo pesa yangu iliyobaki anipe keshi. Nimeishiwa sasa. Wapendwa, tusikilizane kidogo. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, hapo chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe. Gusa hayo maneno kisha weke alama ya kengele. Onyesha upendo.